Kwa wakati huu kuna ukatili kwa watoto wakiwa majumbani. Ukatili huu unatokea wakati watoto wako nyumbani, wengine wanalawitiwa, wengine wanabakwa. Taarifa mbalimbali tunazipokea kutoka maeneo mbalimbali, na wamekuwa wengi wakifanyiwa vitendo hivyo wakiwa nyumbani, wakiwa na ndugu zao wa karibu. Na hii kwa Kisarawe mara nyingi imetokea kwa sababu watoto wengi wao wanaishi na walezi, kwa hiyo ule uangalizi unakuwa ni mdogo pale nyumbani. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni changamoto kubwa kwa watoto, hasa wakiwa majumbani.
Changamoto ambazo walimu tunakabiliana nazo ni kwamba uhaba wa nyumba za walimu. Utakuta kwamba nyumba moja tunakaa mpaka walimu watatu. Hiyo inachangia kwamba mwalimu asiweze kuvutiwa na yale mazingira ya kuishi. Kwa hiyo ndio maana wengi wanahama mazingira ya kijijini kuhamia mazingira ya mjini ili kupata huduma hizo za nyumba na huduma zingine za jamii.
Mlifurahi sana, lakini kupokea nafasi ya mwisho haifurahishi. Utafurahi kwa sababu huwezi kuja mbele ya umati wa watu, lakini kwenye nafsi kinachoonekana fulani na nafsi ni kitu tofauti. Twende tukapambane, tukashirikiane, tukaongeze nguvu. Walimu ni ndugu zetu, walimu ni wakazi wenzetu ambao wako katika maeneo tunayoishi. Kwa namna yoyote hatuwezi kupambana. Tuwatunze walimu, tuwaheshimu walimu, tuwape nafasi zao za kufanya kazi muhimu, lakini kikubwa tuwasaidie walimu katika utekelezaji wa majukumu yao. Hii ndio njia pekee ambayo tunaweza kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi.
Kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anaboresha sekta ya elimu kwa ujumla wake. Kila mtu shahidi anaona jinsi ambavyo miundombinu ya madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo vinaboreshwa mara kwa mara, anatuma pesa nyingi tu za kuhakikisha kwamba anaboresha. Sisi katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe tunashukuru kila mwaka tunapata milioni 200 kuhakikisha kwamba nyumba za walimu tunazijenga. Lakini pia kama halmashauri kupitia kwenye kikao chetu cha wadau tumekubaliana kwamba kila kijiji, kila shule kutakuwa na mchango ambao watachangia, tunaita benki ya matofali, ili basi tuanze kujenga maboma kwa ajili ya nyumba. Tunaamini kwa kufanya hivyo na kwa pesa za serikali lakini za halmashauri kupitia kwenye own source tutapunguza tatizo hili la nyumba za walimu. Zipo changamoto kubwa ambazo zinachangia ubora wa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, ikiwemo swala la utoro wa rejareja na wa jumla kwa wanafunzi, lakini pia kuna swala la vitendo vya ukatili ambavyo siku hizi tunaona kama vinazidi kuchukua hatua. Kwa upande wa utoro, sisi kama halmashauri tunaendelea kuhakikisha kwamba kupitia kwenye idara ya elimu ya awali na msingi wanafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara. Kwa wiki shule zaidi ya 12 zinafuatiliwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba utoro unadhibitiwa kwa upande wa walimu, lakini kuchukua hatua pale inapopaswa. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa wanafunzi, walimu wameagizwa wote kuhakikisha kwamba kwanza wanaita mahudhurio ya wanafunzi, lakini orodha ya wanafunzi ambao hawahudhurii shule kila wiki zinapelekwa kwa watendaji wa kata, na wao wanafanya msako wa kuwasaka wanafunzi majumbani kwao. Lakini pia wazazi huwa wanachukuliwa hatua wale wanaosababisha kwa namna moja au nyingine watoto kutohudhuria shule. Hii inachangia kwa namna kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wanaanza kuhudhuria shule na kuhudhuria masomo. Kwa upande wa vitendo vya ukatili, ni kweli kwamba tunapata kesi mbalimbali kuhusiana na watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili, na ukiangalia vitendo hivi sana vinatokea katika nyumba zao. Wazazi unaambiwa wakati mwingine wa baba wadogo, baba wakubwa, watu ambao wanawazunguka kwenye familia.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kisarawe tumejipanga kwa kuanza na kuendelea kutoa elimu kwa wazazi, lakini kupitia kwenye kitengo cha ustawi wa jamii pia tunafanya ufuatiliaji katika shule zetu na kutoa masomo kwa watoto wetu wanafunzi kuhusiana na hivi vitendo vya ukatili na jinsi ya kujikinga wenyewe. Lakini pia tumewaagiza watoto wote kwamba wanaporudi nyumbani wahakikishe wanaenda kwenye makundi, wasiende mmoja mmoja, wasisimame kwa watu ambao hawawatambui, na wahakikishe pia wanapopata changamoto zozote wanaripoti kwa walimu ili waweze kupata msaada. Lakini kwenye shule zetu zote za msingi kuna masanduku ya maoni ambayo wanafunzi wanatoa maoni kuhusiana na vitendo vya ukatili, na walimu huwa wanajitahidi sana kuyafungua ili kuona changamoto ambazo zinajitokeza na kuweza kuwasaidia. Kwenye shule zetu pia tuna walimu wa ushauri nasaha na unasihi ambao kila mwezi huwa wanahakikisha wanakaa na watoto mara kwa mara ili kuona wana changamoto gani na kuweza kuwasaidia.